Ndugu zangu wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ninawasalimu. Mimi ni Mtume Joseph Julius Goriama. Ninawaletea ujumbe unaohusu ujenzi wa maisha kwa hekima. Ujenzi wa maisha kwa hekima. Ndugu zangu wapendwa, kama una Biblia yako takatifu, fungua nami kitabu cha Mithali. Mithali sura ile 24 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Ndugu zangu wapendwa, andiko kama hili tukitaka tulielewe, kwanza tunapaswa kujiuliza maswali yafuatayo. Kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, nyumba ni nini? Hili naomba liwe swali letu la kwanza. Lakini swali la pili, kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, hekima ambaye tunaambiwa ndiye anayejenga, hekima ni nani? Na swali la tatu tutajiuliza, hekima anajengaje nyumba? Ndugu zangu wapendwa, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, swali hili ambalo linasema nyumba ni nini? Nyumba inaweza ikawa ni maisha ya mwanadamu, kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, mahakama, kwa sababu vyote hivi vinapaswa kujengwa. Nyumba inaweza ikawa taifa au huduma au eneo la utawala, kwa sababu yote hayo yanapaswa kujengwa. Ndugu zangu, nyumba inaweza ikawa huduma au kanisa la Bwana wetu Yesu Kristo. Nyumba inaweza ikawa Umoja wa Mataifa au bara au kanda. Nyumba inaweza ikawa jamii au jumuiya. Kwa sababu gani? Vyote hivyo vinapaswa kujengwa. Ndio maana Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima. Sasa kama Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima, tumeelewa nyumba ni nini? Hekima ni nani? Ndugu zangu wapendwa, kwa mujibu wa Biblia, hekima ni mjenzi mkuu wa ujenzi wa nyumba. Hekima ni mjenzi mkuu. Kwa lugha nyingine, hekima ni mjenzi mkuu wa maisha ya mwanadamu. Hekima ni mjenzi mkuu wa ndoa. Hekima ni mjenzi mkuu wa familia, ni mjenzi mkuu wa taifa, ni mjenzi mkuu wa serikali, bunge au mahakama. Hekima ni mjenzi mkuu wa kanisa. Na ndio maana Mtume Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 10 na kuendelea anasema, mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima naliweka msingi. Na ndio maana Mungu alipompa kazi Suleimani ya kujenga taifa la Israeli liwe taifa lenye ustawi, maendeleo, mafanikio na maisha bora, Mungu alimtokea Suleimani, alimtokea mfalme Suleimani akamwambia, omba utakalo. Suleimani aliomba hekima, aliomba mjenzi mkuu wa kumuongoza na kumsimamia katika kujenga taifa la Israeli, katika kujenga serikali ya Israeli, katika kujenga bunge la taifa la Israeli. Suleimani aliomba hekima. Kama tumeelewa ya kwamba nyumba ni nini, hekima ni mkandarasi, ya kwamba yeye ndiyo mjenzi mkuu. Sasa swali la tatu, hekima anajengaje nyumba? Hekima anajengaje nyumba? Ndugu zangu wapendwa, ukiangalia nyumba za kawaida zinavyojengwa, utajua jinsi hekima anavyojenga nyumba. Kwa nini? Kwa sababu nyumba ya kawaida ili ijengwe, lazima utaratibu ufuatao uweze kufuatwa. Hivyo basi, Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, kwa lugha nyingine Biblia inasema nyumba hujengwa kwa utaratibu. Utaratibu gani unatumika kwenye kujenga nyumba? Ndugu yangu, ukitaka kujenga nyumba, cha kwanza lazima uwe na maono, uwe na picha kamili ya nyumba unayotarajia kuijenga. Maono, lazima uwe na maono, ndio matarajio ya nyumba tarajiwa. La pili, lazima utafute mchora ramani akucholee ramani ya nyumba tarajiwa. Ramani ni mwongozo utakaotumika kwenye ujenzi wa hiyo nyumba. Jambo la tatu, ukitaka kujenga nyumba lazima uwe na kiwanja, mahala ambako jengo litakaa. Nne, lazima uwe na malighafi. Malighafi ni vile vitu ambavyo vitatumika kwenye ujenzi kama matofali, simenti, milango, madirisha, bati, kila raw materials itakayotumika kwenye ujenzi lazima iwepo. Lakini jambo la tano, ukitaka kujenga nyumba lazima awepo mwanadamu ambaye ni fundi mkuu atakayeongoza na kusimamia ujenzi wa hiyo nyumba. Namba sita, lazima pawepo na vibarua watakaoshirikiana huyo mjenzi mkuu kujenga nyumba. Na namba saba, lazima pawepo na wakati. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Kwa hiyo unaweza ukaona ili nyumba ijengwe lazima utaratibu huo ufuatwe. Lazima pawepo na maono, lazima pawepo na ramani, lazima pawepo na kiwanja, lazima pawepo na malighafi, lazima awepo mjenzi mkuu, lazima wawepo vibarua na lazima pawepo na wakati. Kwa hiyo Biblia inaposema nyumba hujengwa kwa hekima, lile swali hekima anajengaje nyumba? Hekima anajenga nyumba, lazima awe na maono, lazima awe na ramani, Lazima awe na kiwanja, lazima awe na malighafi, lazima awe na mjenzi mkuu, lazima awe na vibarua, lazima awe na wakati. Sasa nisikilize, nisikilize nikwambie, kama hekima anajenga nyumba kwa utaratibu huo, nataka nikuambie wazi, maisha ya mwanadamu ni sawa na nyumba, ndoa ni sawa na nyumba, kanisa ni sawa na nyumba, taifa ni sawa na nyumba. Napenda kukuambia siku hii ya leo ya kwamba Mungu anayo maono ya ujenzi wa maisha yako, ana maono ya ujenzi wa ndoa yako, familia yako, ana maono ya ujenzi wa taifa, maono ya ujenzi wa serikali, bunge. Mungu ana maono ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu ambaye yeye Mungu ni mwasisi. Lakini jambo la pili unalopaswa kuelewa, Mungu anayo ramani ya ujenzi wa maisha yako, anayo ramani ya ujenzi wa ndoa, ramani ya ujenzi wa familia, ramani ya ujenzi wa ukoo, ramani ya ujenzi wa taifa, serikali, bunge, mahakama. Mungu ana ramani ya ujenzi wa Umoja wa Mataifa. Mungu ana ramani ya ujenzi wa jamii, jumuiya, chuo, shule, kila eneo la maisha Mungu anayo ramani. Lakini jambo la tatu, Mungu ana kiwanja anachotaka kutumia kujenga maisha ya mwanadamu, ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, mahakama, chama cha siasa, Umoja wa Mataifa, kila kitu. Mungu ana kiwanja. Kiwanja ni moyo wa watu husika katika eneo husika. Lakini pia namba 4, Mungu ana ramani. Ana ramani ya ujenzi wa kila eneo la maisha ya wanadamu. Namba 5, Mungu ana mjenzi mkuu wa kuongoza na kusimamia ujenzi wa maisha ya wanadamu. Na huyo mjenzi mkuu anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiongozi na msimamizi wa ujenzi wa maisha yako, wa ujenzi wa ndoa, familia, ukoo, kabila, serikali, bunge, taifa. Roho Mtakatifu ni mjenzi mkuu, ni mkandarasi. Lakini Roho Mtakatifu ana vibarua, anao watumishi anaowainua na kushirikiana nao kujenga maisha ya wanadamu, kujenga ndoa, familia, ukoo. Watumishi hao wanaitwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Ni vibarua wa Roho Mtakatifu katika kufanya kazi yake. Lakini pia Mungu ametupa wakati wa kuutumia katika kujenga maeneo hayo. Ndugu zangu wapendwa mnaonisikiliza, mimi ni mtume, nimetumwa na Mungu kufundisha hekima yake. Kama unataka kujua zaidi kwa habari ya hekima, kujibu maswali hayo, kama unataka kujua maono ya Mungu ya ujenzi wa maisha yako, ramani yake, kiwanja, unataka kujua pengine malighafi, unataka kumjua mjenzi mkuu wa ujenzi wa maisha yako, wasiliana na mimi, Mtume Joseph Julius Goriama. Ndugu zangu wapendwa, asanteni kwa kunisikiliza.